Habili ameshakubaliwa na Mungu, ako excited, Mungu amemkubali na anajipresent kwa ndugu yake na kile kibali cha Mungu bila kujua kwamba huyu mtu anaweza kuwa hayuko happy of my achievements. Kuna watu they are never happy of what you achieve and you must be very careful. Wanaweza kukuonyesha meno wakakwambia twende kukagua mradi wangu, maana kama ni shambani anaenda kukagua mradi wa Habili wa Kaini. Wakati anaenda naye kwa mradi wake, analenga amweke kwa environment yake ambayo anaweza maliza, maana kwake anapajua vizuri. There are people who can deceive you baada ya wewe kuingia kufanya maono yako, waanze kukuonyesha meno ya kwamba hata hii vile hiyo yako umekubaliwa na Mungu, hii nyingine ukifanya pia utakubaliwa na Mungu. Sasa anaanza kumintroduce katika maono yake ambayo hayo maono yanaweza kumaliza Habili na asiwahi kuonekana tena katika anga. Watu wa Mungu lazima tuweze kuwa careful. Who is this person introducing himself to you? Who is this person introducing herself to you? After God amekupatia kibali, you must make sure that you are keen to listen to the voice of God that has introduced himself to you more than any other voice. Wacha sauti ya Mungu ipime sauti zote. Wacha neno la Mungu, moyo wako uweze kupewa nafasi, upatie nafasi kuweza kukupatia direction na kukuguide. Because from your heart you will listen. Kaini ameshamintroduce Abel katika environment yake, na Abel kwa sababu hayuko makini anaenda, kwa sababu kuna watu wakishapata kibali kwa Mungu they are more excited than taking care of what they have been given by God. Kuna watu wako so much excited ya kwamba nimebarikiwa, oh asante, nimebarikiwa, nimetendewa mema, so much excited. Don't be too much excited with blessings more than connecting yourself to the blesser. The one who has blessed you is more important than the blessings you hold. Because when you lose the voice of the one who has blessed you, what will happen? It is easy for you to lose the blessings also. Katika kile kitabu cha Mwanzo 27:41 also, the Bible reveals to us that it doesn't matter kama Mungu ameshakupatia kibali, lakini lazima ujue God is a spirit. He has blessed you in spirit, but you are a flesh. You are a physical being living in your spirit being living in flesh. And you must always protect yourself from the dangers ambazo zinakuja kutaka kuharibu flesh while you are blessed. Kwa sababu watu wakivunja banking kwa sababu ya pesa iliyo ndani. Sasa nakuomba uhakikishe kwamba mwili wako unaulinda sana. Ndio maana Biblia inasema atakayeharibu mwili wake ataharibiwa. Kwa hivyo mwili wako lazima uweze kuhakikisha kwamba unaulinda. God is not just after your spirit. God is after also using you as a physical being on earth by the blessings ambazo ameziweka kwa spirit yako. Na the only way ni wewe kuweza kukaa makini akuambie ni nini iko ndani yako, ni nani ana haunt your flesh, not your spirit. Because most of the times tuko tu tunasema nimeona katika roho kuna watu wanavamia, kiroho changu kimefungwa, and you're not even careful nani unaongea na yeye. Kwa sababu kuna watu unaweza kuongea na wao physically, kumbe ndio wanakuhound spiritually, na watakutega, watakuweka katika misingi ambayo wanahakikisha kwamba you will not rise again. Mwanzo 27 mstari ule wa 41, Biblia inasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapobua ndugu yangu Yakobo. Jacob, second born also, won spiritual battles, but he had to be careful with his flesh, with his body. Kama hautakuwa makini na mwili wako, licha kwamba umeshinda vita vya kiroho katika maombi, katika neno la Mungu, lakini kama hutakuwa makini kuweza kusikiliza Bwana anakuambia uende wapi, ufanye nini, unaweza kuwa katika hatari ya kutofika popote na hiyo baraka yote Mungu ameiweka ndani yako. There are people who come to you but with an aim ya kutafuta jinsi watahakikisha huo mwili hautawahi onekana. Wanakuangalia na macho ya kuhakikisha huu mwili lazima tu terminate. Spiritually this person has defeated us. Kiroho huyu mtu amenishinda tayari. Yakobo spiritually amedemonstrate kiwango chake cha kiroho kiko juu sana zaidi ya huyu ndugu yake Esau. Na Esau alipotambua huyu mtu ashapenya, alianza kimzaa, niuzie uzao wako wa kwanza nikupe chakula.
Tayari ameshapenya, ameenda mbele, anaambiwa na baba yake, niletee. Yakobo ashatangulia mbele, spiritually ashapata baraka, anarudi anakuja anaambia na baba yake, this person nothing can be removed from him that he has been given. Hii kitu amepewa haiwezi ondoka, tayari ameshakuwa, mbingu ishaamua. Sasa kile kilichobaki kwake, licha kwamba alimlilia baba akamwambia baba, naomba unibariki. Baba akampatia tu baraka, kwa upanga utaishi na utavunja kongo la ndugu yako wakati utakapokuwa na nguvu. Sasa badala ya kustruggle kujikuza, kile anachotafuta ni kuhakikisha amemeliminate ndugu yake. Ameshaanza kuplan, anasema huyu mzee tukishamlilia, akishazikwa, then Yakobo atakuwa ni second next, so that I can rule the family, so that I can be a ruler. Anataka kuhakikisha ya kwamba yule aliyemshinda spiritually, physically he will not live where he is. And kwa sababu ya sauti ambayo mama alikuwa determined kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu lililo neno kwa Yakobo from the word go linatimia, mama hakuweza kumwachilia tu Yakobo akaenda kwa babake akabarikiwa. Alikuwa very sensitive with the environment around. Alipoona huyu mtu uso wake umekunjamana, akajua something is about to happen if I don't take care of Jacob. Na kwa sababu Jacob alikuwa ni kipenzi chake, sababu alijua maono ya Mungu yatatimia kupitia kwake, akachunguza na akatambua haya mambo huyu mtu anampangia ndugu yake. Licha kwamba mimi mama nimefanya kazi ya huyu mtoto kupokea roho ya baraka, lakini kuna kazi ya kuhakikisha mwili wake pia unakuwa preserved. Naye akatumana ujumbe, akamwita mume wake akamwambia, asante umembariki huyu, lakini huyu mtu hiyo baraka haina kazi kama atakaa hapa pamoja na ndugu yake, hataishi. Hatangojea uondoke na huyu ndugu hataishi. Kwa hivyo kile kinatakikana, let us separate him from this boy. If you are not separated from some people, you will not make it, even though you are blessed spiritually. So being blessed spiritually, lazima uweze kujua pia physically you must be protected. Blessed spiritually and physically protected. If you are spiritually blessed but physically not protected, kuna hatari ya kutotimiza yale mambo yako kwa roho yako. Maana lazima yakiwa kwa roho yako yapitie kwa nafsi yako, yatumie mwili wako, na yatakapotumia yanakuwa ni makwazo kwa wengine wasiopenda maendeleo na mafanikio ya Mungu kutokea kwako. You must be careful. Many people have been destroyed not because they don't carry blessings, but because they carry blessings and they are not careful to protect themselves. Wakati unabeba baraka, wewe ni chombo cha kulindwa. Wewe ni kujilinda na kuhakikisha siku zako zote za maisha hauishi kama mtu usiyejielewa. Unaishi kama mtu unajua ni wa thamani. Anasema wewe ni wa thamani machoni pangu. Sasa kama Mungu anakuona wa thamani machoni pake, je, unajua kuzimu kote kuna kuangaliaje? Unajua nguvu zile ambazo huwa zinazuia watu wasiendelee zinakuangaliaje? Lazima wakati anakuona wa thamani, ujue kuna wizi mwingi sana utainuka against your life. So you must be connected by the one ambaye amekuona wa thamani, ili akuonyeshe njia za kutoka kuzimu, maana yeye ndio ako nazo. They will fight you. If they are defeated by you spiritually, they will come for your flesh. And that is what they did. He did to Abel. But wakati inafika kwa Jacob, hapo ilishindikana. Wakasema amebarikiwa na baraka ziko juu yake, hatutakubali Yakobo aishi na mtu ambaye anawinda mwili wake. Taifa la Israeli halingesimama only by him being blessed spiritually, but also physically protected, because taifa litazaliwa chini ya jua kwa mwili wa nyama, na roho ya Mungu iendelee kutunza hilo taifa. Yesu alipokujiwa, roho alipozaliwa, nyota ilionekana, mamajusi walitembea kuonyesha kwamba ni ishara, wakatambua hii ni nyota ya kudhihirisha mfalme amezaliwa. Kwa hivyo kweli roho ni mtoto mdogo, lakini roho imeanza kusumbua mtu aliye katika kiti anayetawala kama mfalme. Maana mfalme si mtu wa kuchaguliwa, mfalme ni mtu wa kuzaliwa. Kwa hivyo Herode akajua ni kama hiyo haki ya uzaliwa wa ufalme ishaondoka kwa nyumba yake, kwa sababu nyota haisimami kwake. Imekuja ikaulizwa, je, kwani umepata mtoto wa kiume? Hajaonekana. Akashtuka, kwani nini? Nyota ile ambayo huwa inaonekana Katika nyumba, maana walikuwa wanajua mtoto wa kiume akizaliwa mahali na nyota isimame, ujue ufalme umehama ukaenda mahali. Sasa hapo Herode alipotambua spiritually tayari kuna shift, licha ya kwamba physically anaonekana kama mfalme, anajua baada ya kipindi utawala wake utakuwa shidani. Malengo ni kwamba nendeni mkachunguze mahali amezaliwa, moja mnipatie habari na mimi niende kumpatia zawadi. Hivyo ndivyo wanakuja. They come with gifts, they come with honor, but in that honor and gift there is a secret to destroy your flesh so that your spirit ikose mahali pa kuishia. That's why your flesh is very important. Mwili wako ni muhimu, maana roho iliyobarikiwa ikikosa kiwiliwili hakuna kazi. Asema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee katika mwili ili aje kutimiza mapenzi ya Mungu. Baada ya kuimaliza kaenda, sisi tulio katika mwili tunaunganishwa na hiyo roho ili hilo kusudi liendelee kufanyika. Lakini we must be careful ya kwamba mili yetu iko kwa majira, na hii majira lazima itumike vyema, isije kaondolewa na watu kabla ya wakati wa kutimiza yote. You are not called to serve everybody. You are called to serve a specific group ambayo inaweza ku take care of what you have for the sake of the generations to come. It's not everybody. When you begin to go anyhow, you'll find yourself katika mikono ya Kaini shambani mwake na atakuwa. Lakini kama utaenda kimakini katika kujua Yakobo anatunzwa na mama, sauti inayotoka kwa mama, sasa nitaondoka kwa baba yangu hata kama nitaenda na fimbo peke yake, wacha niende, lakini sauti ya mama yako ni ambayo amewekwa kwa kiongozi wangu anilinde nifike mahali ninaenda, sababu kesho nahitajika kuleta taifa. Watu wa Mungu, kuweni makini, kuweni makini. Watoto walikufa wengi wakati ule, kwa sababu Biblia ilisema nyakati Raheli atawalilia watoto wake, maana watakuwa wameuawa. Atalilia watoto wake wa kiume. Sauti ilisikika ya Raheli ikilia. Masaa imetabiriwa kabla, na ilipofika wakati Yesu nyota inatua katika jamaa ya Raheli, ya kwamba sasa kuna kitu kikubwa kinaenda kutendeka duniani nzima. Wakati wa Yesu Kristo, wakati wa Musa, watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Wakati wa Yesu Kristo tayari watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Why? Because they are looking for something. Tayari washaona kuna roho iko katikati ya mili, na ili hiyo roho isionekane hapa, lazima tuondoe hii mili. They were sure that wakishamalizana hiyo mili, hiyo roho itakosa mahali pa kutua. Hey. Watu wamebeba roho. Kuna watu wamebeba roho za kukupeleka mbele. Kuna watu wamebeba roho za kukuharibu. Hiyo miili ikishaondolewa, hiyo roho haina mahali pa kutulia. Na ndio maana walijua mpaka sasa, devil knows you can be very much blessed spiritually, but physically you don't take care of your body. Na anaanza kupata ignorance. At times utafunga, utafunga, utafunga mpaka utakufa na ulcers, ukifikiria kwamba Mungu atakuja kwa sababu unafunga sana, badala ya also take care of your body, knowing that after as you fast you also need to take care of your flesh so that that flesh can be used. Because may the Lord help us and may the Lord help you to know that even after you have been blessed spiritually with all spiritual blessings, you must be careful to take care of your flesh. Ni nani huyo anakaa na wewe? Nani huyo ambaye unaikaa around na yeye? After God calls you, you must be careful whom you move with. There are people in life whom when you walk with, then your dreams will be shut. Ndoto zako zote zitafungika. Kuna watu ukitembea nao, ndoto zako zote zinafungika kwa sababu they are after your flesh. After defeating someone spiritually, you must understand that hiyo haijakupatia kibali ya kuweza kujileta kwa meno yake anayocheka. Physically bado haujamshinda. Lazima uweze kuwa makini how to live with people whom mostly you are fighting with them spiritually. And after, mara nyingi mtu akishindwa kiroho anakujanga akicheka sana, kwa sababu anajua hapo ni sawa, nimekubali. Na wewe utakuwa ignorant kufikiri kile kicheko ni furaha ya kukubariki na ni furaha ya kukuintroduce mahali pazuri, kumbe na kupeleka mahali ambapo kuna darkness na huwezi kutoka. Mungu aweze kukusaidia uweze kuelewa mafumbo ambayo yanakuja na hawa waovu walio na malengo